Na tukisonga mbele, mtazamaji, tusalie huko pwani, ni kwamba mtazamaji, sijui kama unafahamu sehemu yetu ya Gumzo la Kaunti hii leo tutaangazia nini? Pata uhondo hapa. Leo tunaangazia mchakato mzima wa bunge la kaunti kuweza kupitisha sheria ya kupiga marufuku uuzaji na utafunaji wa muguka katika kaunti ya Kwale kwa wakazi wa Kwale, haswa sababu kuu ikitajwa kuwa ni wa vijana kuingia katika uraibu huo na kuharibika kiakili badala ya kufuata njia zingine za maendeleo. Je, mswada huo utapita? Hatua za kufanya mswada huo sheria ni zipi? Mwanahabari wetu kutoka eneo lile Tobias Chanji anatuangazia zaidi, haswa ikizingatiwa kwamba wengi kutoka kaunti ile wanataraji kuendelea kuitafuna manake ni waraibu. Pata uhondo.
Gumzo la kaunti ya Kwale hii leo tunaangalia hoja ya kupiga marufuku utumiaji wa mogoka uliowasilishwa katika bunge la kaunti ya Kwale na mwakilishi wadi ya Kasemeni Anthony Yama. Na hii leo tunajiunga naye mwakilishi wa wadi ya Gombato Hassan Mwasibo kwa jina maarufu Kijana Matumizi. Labda mheshimiwa, utuelezee kuhusiana na hoja hiyo, kwa sasa imefikia wapi?
Kwa kweli kuhusiana na hoja hiyo, sisi tulipitisha pale bungeni na mpaka sasa hatujaifuatilia zaidi. Tulikuwa na wakati mgumu wa kutengeneza budget. Tunataka kuanzia hii wiki inayokuja ndio tuanze kushughulika kuifuatilia mpaka tuhakikishe kwenye executive pia wameitengenezea policy zake.
Labda ni kwa nini mlileta hoja kama hiyo bungeni ikizingatiwa kuwa labda watumizi na waraibu wa mogoka ni wengi?
Hoja hiyo ilitokezea kwa sababu tukiangalia Gombato Bongwe na Ukunda ward zimeathirika sana madawa ya unga, na tumejaribu kuleta msaada paka kutafuta njia ya kuwatoa wale vijana kwenye hiyo utumiaji wa unga, mpaka tukatengeneza pahala pa tiba pale Kombani, na vijana alhamdulillah saa hii wanapokea vizuri, wanaenda kupokea yale matibabu na wanaanza kuwa watu wazima, hata wengine wanaanza kuendesha bodaboda. Sasa tukaona tatizo jingine pia ambalo linakuja ni hili la mgoka, ingawaje ni tatizo sugu ambalo ni upande huu na ni tatizo sugu kwa sababu kuna wafanyabiashara na kuna wale wanaoitumia. Tukaona sasa siku hiyo kulikuwa kuna wale ambao wanataka ipite na wale ambao hawakutaka ipite, lakini sasa linalojadiliwa bungeni likipita tunalikubali ni la wote.
Wale ambao walikuwa wanapinga hoja hii walikuwa wanapinga kwa nini?
Sana walisema kwa sababu ya ajira siku hizi imekuwa tatizo, na ukipitisha itasababisha watu wasifanye biashara. Tukaangalia sana hiyo hoja ya kimapato, tukaona tungojee mpaka utalii unaposimama ndio at least kama tukipitisha itakuwa sasa pengine watu watashughulika na upande mwingine wa utalii. Lakini kwa wakati huu kulikuwa na wakati mgumu, kwa hivyo wale waliopinga walikuwa wakibeza maswali yao upande huo, na wale waliokuwa wanasema hatuwezi kungoja watu waathirike waumie, alafu tena tuje tuanze kutafuta tiba kama vile ambavyo tunatibu watu wa unga. Kwa hivyo kawa kuna mjadala, lakini baadaye waliokuwa wengi wakapata.
Na wale ambao wanaunga mkono ni kwa nini? Sababu kuna wale wanauliza kwa nini labda mpige marufuku utumizi au uraibu wa mogoka, lakini kwa upande mwingine miraa inazidi kutumiwa.
Sana walisema mgoka ni majani, miraa ni vijiti. Athari za miraa si kubwa kama zile za majani, kwa sababu majani ni tawi la mti ambalo unapolitumia ile asidi yake inapoingia mwilini ni kali zaidi, kwa sababu inatoa asidi fresh. Hata ukichukua jani sahihi la mti ukilifinya kwenye ile shati utakuta linaweka athari kubwa kuliko zile tagaa za miraa.
Ni hoja ambayo bila shaka inafaa ipelekwe katika kamati ya bunge ya afya ili kubuniwa kuwa mswada ambapo mwisho pia ifanywe kuwa sheria. Labda unaona hili litafanyika kufikia lini?
Kwa sababu ni kitu ambacho kilipitishwa na hatutaki kuchukulia mchezo wakati jambo linalopitishwa bungeni lazima lifuatiliwe, lipelekwe kwa hiyo kamati ya afya, nayo pia kamati ya afya itoe policy ambazo zinaweza kusaidia hiyo kitu iwe haitaumiza sana kupitisha ya.
Na utekelezaji wake unaonaje, itakuwa rahisi kutekeleza wakati imepitishwa kama sheria?
Inapopitishwa kama sheria sasa itabidi ni upande wa, unajua Wabunge wakishapitisha watafuatilia, lakini wale wana execute huwa ni wale ni governor na wale executive wake, mawaziri na policy ile ambayo itaipeleka kwa wale security officers. Kwa hivyo wale nao wakibidiika, hii kazi inaweza kufanikiwa, lakini wakilegea basi itakuwa tu ni mchezo wa kawaida wa kama ninavyojua Kenya nzima. Pia sheria zingine zapitishwa, na inapopitishwa utakuta maskari ndio wanazivunja zaidi. Kwa hivyo itategemea zile honesty ya governor na wale watu wake vile watakavyopeleka.
Alafu vilevile pia tumepata hisia tofauti kutoka katika kaunti ya Embu ambayo labda kuna kuzwa mogoka. Huoni kuwa labda huenda karibu uhusiano kati ya kaunti ya Kwale na kaunti ya Embu?
Oh, hilo hatujalitilia maanani sana kwa sababu kama Tanzania imepigwa miraa marufuku, miraa si mugoka, na uhusiano wa Kenya na Tanzania haujaharibika. Kwa hivyo hii ni kaunti kama Embu ambayo pia nayo ni kaunti. Kwa hivyo tunayofikiria kaunti hii ni vile vile kama Tanzania ilisema msilete hivi, kwa hivyo kaunti ya Kwale ilisema hivi, lakini upande mwingine tutashirikiana.
Husisha madaktari katika kujua athari za mogoka.
Na Mheshimiwa Yama alikuwa amefanya huo upelelezi na akatuambia amehusisha madaktari, lakini sikuifuatilia mpaka nikajua athari kubwa, lakini athari kubwa ni kuwa ile ni acid, ambapo ni kama acid unapoiweka mwilini huwa inachafua zaidi, lakini kiutaalamu sijaifuatilia zaidi. Naam.
Naam, huyu amekuwa mwakilishi wodi katika wodi ya Bongwe Gombato ambaye amekuwa akituelezea kuhusiana na hoja iliyopitishwa mwezi jana katika bunge la kaunti ya Kwale katika kupiga marufuku utumizi au uraibu wa mogoka. Kwa sasa linalosubiriwa ni ikiwa hoja hii itafanywa mswada na vilevile kufanywa kuwa sheria ikiwa itapitishwa katika bunge la kaunti ya Kwale. Vilevile KTN iliweza kupata maoni ya watu mbalimbali kuhusiana na utumizi au uraibu wa mogoka.
Muguka hakika, tangu nione hizi matawi watu wanakula, zimeharibu familia mingi. Vijana wengi wamepoteza hata hatima yao, mpangilio, wamekuwa desperate. Ukienda kama kule nyumbani, nilienda last 2 weeks ago, nikapata sehemu yetu vijana wetu wote wako kule wanakula muguka, wengine wamegeuka kuwa waizi, wengine wamegeuka wana tumaini, maisha imekuwa yamechakaa, wengine wamewacha familia zao, bibi wanateseka nyumbani na watoto. Ni kwa sababu ile roho iko ndani ya muguka, hakika imepoteza familia mingi kukosa tumaini.
Muguka bwana, katika hii biashara ya muguka tukiangalia kuna biashara tofauti tofauti ambazo ni za haramu zimekuwa zikifanywa katika nchi ya Kenya. Manake mpaka sasa hivi vile tunavyozungumzia kuna watu ambao wanajihusisha na uuzaji wa mihadarati kama madawa ya kulevya, unaona bwana. Na vile wanauza madawa ya kulevya, hata serikali yenyewe inajua na hawazuiwi kuuza kitu kama muguka, miraa ni kitu ambayo yani watu wamekuwa wakiitumia kwa muda mrefu na ni kitu ambacho kimezoeleka katika society, unaona. Sasa wakisema wataipiga marufuku itakuwa sio sawa. Kama ni kupiga marufuku utumiaji wa haya madawa, akiyachukulia kuwa ni madawa ya kulevya, ni waanze kule juu, wale watu ambao wanauza pengine wanahusika na uuzaji wa madawa kama ya heroin nini nini, waanzie huko.
Biashara yangu naitoa Tononoka Ground Mombasa mpaka hapa na inatoka Meru, so hiyo ni fare naitumia kutoka hapa mpaka Tononoka. Then pale kuna office na ilipia the box, one box 200, eh? Sawa, na ndo nichukue niruhusiwe kuchukua mali yangu, na nikifika hapa ndipo napanga biashara yangu, na pia kuna wenzangu ambao tunapata ajira kutoka kazi hiyo hiyo, sawa, na waliotoka mbali shona. Sasa leo hii ukisema mgoka ni mbaya, kuna hawa wenzangu wataenda wapi? For one packet 100 100. Unaona tofauti ipo, si kama mraa atutanunua 400 za roba moja.
Lakini mwanzo angepitia vijijini kutoa mbinu mwafaka ama ushauri mwafaka, kuchukua kutoka maoni kutoka kwa wananchi, sababu sio neno la mtu mmoja tu kujitolea ati oh, hii ni hivi.
Kuuza kwa mguka, mguka si mbaya, kuzingatia kwanza inainua economy ya hapa. Watu wengi wanakula muguka, Hapa ukiangalia wale wakuli, percentage kubwa yani ya watu hapa wanakula muguka, wale awali ni kidogo, na una madhara yoyote ule muguka.
Katika biashara ya muguka sioni kama kuna tatizo, kwa sababu ni ajira ambayo pia yatusaidia sisi vijana kama wa kaunti ya Kwale. Vijana wengi sana tumekosa kazi, hatuna la kufanya mtaani. Sasa tumeonelea tu bora tu tuuze muguka na si wenyewe pia tujiendeleze kidogo.
So mimi naona hii swala muguka should be banned because our youth, hasa vijana huku wamepotea Mombasa, pia inachangia vitu mingi. It is bring about effect, so it has many effect. We com and then it should be banned.
Kutoka kaunti ya Kwale hatuna la ziada. Bila shaka tutazidi kufahamisha zaidi kuhusiana na hoja hii au mswada huu hadi tamati yake. Tobias Chanji, KTN News, kaunti ya Kwale.
Na asante sana Tobias. Ungana nasi mtazamaji kesho tujue tunaangazia kaunti gani, gumzo litakuwa lipi. Turejelee ile taarifa ya mwakilishi wa kike Gertrude Mbeyu kutoka kaunti ya Kilifi kuwarai wazazi wasioze watoto mapema kwa kisingizio cha mafuriko.
Hatutaki janga hili la mafuriko litumike katika kiegezo au kama kiegezo watoto wetu wasichana wapotee katika ndoa za mapema. Nimewaambia wazazi wote, mzazi msichana na mvulana, tusiozeshe watoto wetu wasichana kwa sababu ya janga la mafuriko. Hatutaki kupoteza msichana hata mmoja kwa ndoa za mapema, kwa sababu mzazi nyumba imeenda na maji, ataka kujenga nyumba, hana chakula, ataka kununua chakula, akaweze kuozesha.
Mtazamaji, je, wafahamu kuwa Kenya ina upungufu wa damu katika hifadhi zake kwa kiwango cha asilimia 40 kila mwaka? Hii ni kwa mujibu wa shirika la huduma za utoaji damu nchini KNBTS. Vilevile shirika hilo limevumbua kuwa Wakenya wanaotoa damu zaidi ni wa umri wa kati ya miaka 16 na 25, wengi wakiwa ni wanafunzi ambao kiwango wanachotoa damu ni asilimia 80 ya damu yote inayokusanywa nchini. Hali hii imefanya baadhi ya mashirika, kwa mfano benki ya Barclays, kuanza kampeni za kuwarai wafanyikazi wao kutoa damu katika kampeni itwayo Make Your Blood Count. Mwanamke kama Asha Datala mwenye umri wa miaka 55 ni mhudumu wa afya ambaye ndiye mtoaji damu kwa mara nyingi zaidi nchini Kenya.
Donate, it's that I know I'm saving a life. My best I can do is to give out blood. That's the best thing I can do in life. And I feel so humbled when I see that I've donated blood. And just keep in mind that 3 spoonful of blood can save a premature infant.
Na mtazamaji, mama huyo anasemekana kutoa damu mara 69 kufikia sasa tangu mwaka wa 86. Asante sana kwa kuweza kuwa nami katika kipindi hiki cha saa nzima kwenye taarifa za Mbiu ya KTN. Nitaondoka nimpishe Abula na kikosi chake cha Zilizala viwanjani. Mie naitwa Lofty Matambo. Shukrani za dhati kwa wote waliofanikisha mpango huu, wapiga picha, waelekezi pamoja na watayarishi. Naitwa Lofty Matambo. Endelea kutazama KTN News. Tukutane kesho panapo maajaliwa kwenye Leo Mashinani. Kwaheri.